So poof, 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 ni aje wasee. This is our new podcast mahali tuna discuss vitu za vijana, vitu za wazae, but most in the topic of politics. And this is our new show on all YouTube streams nini, iko kwa platform zote, iko kwa TikTok, iko kwa YouTube, iko kwa Facebook, itakuwa mpaka kwa X. And our new podcast is called The Unplugged. The Unplugged, kung'oa, tunang'oa, kung'oa vitu. So mimi I'll be one of the nini watu tuna debate hapa hivi, tunachambua chambua. I am analyst wa Malwa.
My name is Activist Kahindi. Hii siasa tupige bwana, iko nini?
Ah, sasa tuchambue siasa. Sasa kuna vitu tu nyingi zimekuwa zikihappen happen hivi Kenya. Ukiangalia angalia sahi kuna program deadly sana. Hii imeletwa ya mayouth youth, imeletwa na HE Mr. William Samoei Nyota. Wewe unaweza semaje kuhusu Nyota?
Ushampea jina William Samoei Nyota. Hey, that's creative. Hata in fact anafaa, you are supposed to own that hiyo jina. Umwambie you are the one mwenye ulimpea jina. Anyway, when you talk about Nyota, according to me, I think Nyota na Hustler Fund, what is the difference?
Yana mimi sioni difference.
Sababu yote it includes money na pesa yenye irudi.
Na interestingly inakaa ni kama pesa hata haikuangi audited. Sijui kama umenote kitu kama hiyo.
Sababu so, it can't be audited. Sababu after, as in after all, Hustler Fund venye ilienda ilipigwa pigwa kelele juu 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 juu, mwishowe ikanyamaza. Sasa they've now introduced another cash cow, another white elephant.
Ni interesting kwa sababu hata ukitembea tembea huku mashinani, huku mjini tu, maboys, ukikutana na maboys ama hata mkiwa kwa base yenyu ya maboys mmechill, mnapiga story, nasikia mtu anakuambia, "Ah, mimi ile Hustler Fund yangu nao nilipiga chapo madodo. Hiyo siku nilikuwa ubao, nienda kula ugali na matumbo pale hivyo kwa mama nani." So ikuwa paki ati inaweza msaidia kuanza ati biz.
Hata not so. I tried to relate much about the Hustler Fund. And of course trying to listen to people, mostly the youth wale wenye labda wamechukua Hustler Fund ikawasaidia. But unapata msee unakopeshwa 500 or even 300. Kuongea tu kweli, in this economy, what can you do? What can you do with 500 shillings? Mara they were talking about sijui mayai.
Mi sijui kama wasee wa UDA watasema huwa siwapendi ama wasipendi UDA ama nini, but kuna fallacy iliintroduciwa mbaya sana na hawa wasee wa UDA, including the president. Hii story yenye walianza kuglorify 500 shillings ati mpaka mtu anaanza kusema anaweza fungua ati kabase ka uji power na 500.
500.
Ati 500 ufungue ati base ya uji power.
The only thing, according to me, the only thing that 500 can do ni kunyolewa. At least in that 500 kunyolewa, utafanywa ile after kunyolewa utapigwa massage ya mabega kidogo, Osha kichwa kidogo, msichana kwa pale nyuma kushikashika kidogo with that 500.
kichwa.
Otherwise, when it comes to real economic thing, I don't think 500 can do something tangible, according to me.
Mimi naweza sema tukiingia sasa, tuingie kwa ati ku analyze Hustler Fund ile seriously.
Aye.
Mimi wacha tu criticize hawa watu kidogo. I feel Hustler Fund wakati president alikuwa anaingia, kwa sababu it was one of the things zenye alianza za kwanza. Hustler Fund kutarget youths. Akiingia alikuwa amepatia youths wa Kenya a lot of hope ya venye anakuja kuchange vitu. So alikuwa anakuja anapata a very big group ya idle people. I guess me president alitumia Hustler Fund kwanza kunini kumanage awase. Ni kama alikuwa anataka kuwa manage kwanza, wampatie time ya kuwork. Kwanza awashike na hizo hizo tu pesa uto tu 500 kiasi.
That's a thing, Yeah.
Wakishatulia fanye fanye vitu zake. Sasa interestingly ni kama walifanya blunder. Hawa youth walitulia after hiyo Hustler Fund.
They were so patient.
But sasa it's my feeling, mi naona ni kama after hapo president pia alitulia. Kwa sababu kama hii kitu yote ilikuja ikafanya hawa youth wakaamka ile time ya nini ya Gen Z protest.
Gen Z protest.
Kama wase waliamka na venye waliamka, waliamka design, hakuna time yenye youth washaiamka Kenya design kama hiyo.
True.
So walikiamka walikuwa wameamka na hasira extra. Wao ulitumanage. Na mi na feel walimanagiwa. Na feel tulimanagiwa actually. Juu hata mi nilikuwa hapo. By the way, hata mi nilichukuaga Hustler Fund.
Wacha nikwambie, when it comes to Mr. President na of course the whole brigade ya UDA and then the government itself, I'm telling you, akicampaign, when the guy was campaigning. Okay, si tulikuwa side ya Azimio, of course.
Azimio.
Ah, sisi watu wa Azimio. After hiyo, you could listen to the president talking, or rather the deputy president. Nyinyi si tuko side ya Rao, but tunasema, hey, Ruto bwana venye anaongea inakaa kiingia yenyewe, this guy can really change this country. But since tuko side ya Azimio, tunasema lakini hapana, mzee wetu ni Rao. You see, yes, tulikuwa side ya Rao, but you could feel like huyu msee venye anaongea ako, as in, anajaribu kukuambia huyu msee ako fiti. Venye aliingia hivi, of course now he introduced the Hustler Fund. Hustler Fund came to manage the youth, like what we've said.
Yes.
After that wakarelax, wakasema yenyewe wacha tumpee time.
Ah, wametulia, wametulia.
After that wamerelax. Ujue the youth had a lot of hope kwa huyu msee nikiwa wa kwanza. I'm telling you, akicampaign alikuwa anaongea vitu unasema, "Hey, ama msee tumpee chance." You see, youth, my youth wampea time, wampea time, wampea time. Hustler Fund ikakam, ikakaa ni kama ni scam. Yeah, it was a scam sababu there's no way 500 can do something tangible.
Yes.
After that mayouth kaangalia kaona, hai, hapa hii base there is nothing for the youth. Totally, this government, there is nothing for the youth, you see?
Walai.
Sababu after that umesahau kuna kitu kingine kinaitwa hela something. There was hela something ya ile ya Babu na Mwamba something, sijui ilienda sijui wapi huko.
Oh, wakati ya babu alikuwa CS, kuna kitu alikuwa pia ameanza kuanzisha hiyo kitu kayo.
Yes. Hizi vitu zote zilifanya my youth, mostly our Gen Z, wakakasirika. You see? Sa the moment sasa ilifika ile time ya sasa ya kuerupt, ndio unaona my youth kila, as in kila kona ya Kenya waliamka. The demonstrations zilikuwa in every corner of this nation. My youth wamejam. Sahi sasa ameintroduce sasa ingine, sasa hiyo sasa Nyota, trying to manage.
Mimi where I sit, mimi sijui au watu wasaidia government wataichukulia aje, but hakuna, mimi naweza sema hivi, Ruto has completely failed the youth.
Ndio maji. Ah.
Mimi huwezi niambia kuna kitu Ruto amefanyia youth.
Gani?
Mimi siwezi, hakuna, there is nothing tangible that I can put my hands on niseme ati hii hapa Ruto ame change life. Ame change life ya youth. Sahi government ya Ruto imeturn into a handout machine.
True.
Wakiona youth wameanza kuletaleta fujo kidogo, kuna fund inatengenezwa. Hii Nyota Fund, there is nothing important that will come out of Nyota Fund.
Ah, no, nothing.
Nyota Fund is a campaign tool now.
True. Hiyo watakamua nayo.
Hii ni ya kumobilize youth. Sasa si umesikia sijui wanakuja Kiambu, sijui wataweka hiyo Nyota Fund ya, wataweka Nyota Fund ya kushikanisha Kiambu and Nairobi Kasarani Stadium.
Yes.
That is mobilization, kuleta watu place moja, nini nini, unawekewa pesa.
That must be.
Hata yeye mwenyewe Ruto nilimsikia akiuliza hapo wale beneficiaries wa hii Nyota, anamwambia sasa juu umewekewa hii pesa kwa simu, si mabeshti wako wote mtaa home wanakupigia simu, "Hey master, ni aje, unafika saa ngapi?
Ehe, ndio hiyo.
Tuende base, tuende tukachape kitu nini nini." So mayouth wana view hii do ni kama do ya campaign, hawaiview ni kama do ya kuenda kuwasaidia, na si makosa yao.
True. Sio makosa yao.
Huwezi kuwa umekaa kwa power for more than 3 years, alafu the third year unaletea watu 22K per person.
Yeah. I make sense.
Hakuna empowerment iko hapo bwana.
I make sense.
Mi sioni empowerment iko hapo.
Hii Nyota Fund, to me it's a good product to him. It's a very good tool, I'm telling you.
Si ndio, si ndio, si is looking for a re-election.
But when it comes to benefiting the nation, ah, no, sioni. Ah, no.
Sasa nikuulize wewe Kahindi, uko na family, uko tuseme na two children, uko na wife, uko na hao, uko na kila kitu, umepatiwa 22K, haujalipa rent, utaenda kuanza biashara?
Yes. Hata acha hivyo, umeenda mbali sana. You've said very well that Ruto mwenyewe aliuliza beneficiary ati after kuget do, mabeshi atampigia, "Uko wapi? Twende base." Hii base unaenda kufanya nini?
Sikwenda kuipiga juu pake.
Thank you. So pia mwenyewe anajua, yeye mwenyewe anajua hii ni sherehe.
Hii ni ya sherehe, hii ndo ni ya sherehe, hii sherehe hii.
Bro, wase watapiga vikombe hapa nje.
Lakini ya mind, by the way, kuna point ulikuwa umesema mapema sana that this money haitakuwa audited.
Yes. It won't be audited.
No one will audit this money.
How can you audit it?
Wewe tunakaribia election, unataka ni kuvote.
Utakuja kunivuruga ati nyumbani sikulipa 22K.
Ngoja, ni mara ngapi Auditor General kila siku anasemanga, "Oh, mara we've lost sijui 4 billion can't be accounted for," nini nini. What happens after that? Nothing.
Bas. Nyota Fund, where we sit.
By the way, pia mimi nipewe hiyo Nyota Fund.
Utapewa sasa na venye umeongea hapa maneno ingine.
Hey, nipewe bwana, kuna mzinga niliona mahali.
Umesema ni ya sherehe already.
Sio mimi bwana, sio mwenyewe ndo walisema.
Okay, sawa tu.
Yeah.